Mambo vipi? Mimi ni John Peter Laurent, presenter wako kutoka Jmtz Media. Mrembo mmoja wapo kati ya magraduate katika hiki chuo cha NIT kwenye kozi ya IT level ni 6. Eh bana, mambo vipi dada?
Poa, vipi?
Fresh bana, wewe unaitwa nani?
Naitwa Maria. Maria G.
Oh, Maria G.
Yeah.
Hiyo G ni nani? Malizia.
G Gasiani.
Oh.
Yeah.
Kwanza wewe umesoma kozi gani?
Nimesoma IT.
Okay. Kwanza kwa nini IT? Mdada IT, kwa nini IT?
Nadhani ni passion, kitu napenda. Yeah, ndio maana.
Umemaliza sio?
Mhm.
Ongea na graduate mwenzio mmoja kwenye kipindi cha mwaka wa mwisho, anasema kuna kitu kinaitwa project. Wewe project yako ilikuwa ni ipi?
Project yangu ilikuwa inahusu madai na madeni yasiyo ya mishahara kwa walimu. Kwa Kiingereza tunaweza tukaita Claim and Debt Management System for Teachers. Okay, wakati nimeenda kwa ajili ya field, ya nilivyofika kule nikaona walimu wanapata tabu sana kuwasilisha madeni yao, na madai yao ambayo yako nje ya mishahara. Unajua inakuwa yani yale tuseme labda amehamishwa, lile ni anatakiwa alipwe, lakini haiwi ndani ya mshahara. Kwa hiyo wakati wa ufuatiliaji inakuwa ni jambo zito kidogo, kwa sababu utaandika barua ipite vitengo kwa vitengo mpaka ifike ikapata shida. Kwa hiyo nikaona ni vema tufanye namna tu automate hiyo namna ambavyo wanaweza wakatuma madai yao na madeni yao kwa urahisi zaidi, wakayafuatilia na mpaka kupata malipo.
Ah, bwana mtazamaji wangu, hebu sikia maajabu hayo. Mdada ameona ili kusimplify mambo yasiwe mengi, ibidi tu automate hapa. Kwa nini tuandike mabarua bana, alipitie kwa huyu kwa huyu, wakati kwenye system tunaandika barua inatumwa inatumwa inatumwa, inafika mwisho madai yetu tunayapata tukiwa ofisini. Bana, just imagine. Bana, sasa wewe ulitumia language gani kwenye maana maprograma kama huo aliopita anakwambia ametumia sijui HTML sijui ni nini. Hebu wewe ilikuwaje kwako?
Mimi nilitumia PHP. Ya, nilitumia PHP na ikasaidia kukamilisha project yangu.
Okay. Bana, mazingira nayo naona kama hayako rafiki sana. Bana, sasa madam, hebu nikuulize umejipangaje mazingira mtaani?
Eh?
Maana ndio ushamaliza sasa.
Ya, kwa kweli kama vijana nadhani fursa ziko nyingi. Kwa hiyo tutaendelea kuchangamana nazo, kuchangamana na mazingira ili tuweze kusukuma gurudumu hili.
Asante sana Maria, nakubali sana, nashukuru kwa time yako. All the best, ufanikiwe kwenye mambo yako. Hivi mrembo huyo hapo ni pekee katika kozi ya IT level 6, ni pekee ndo anayemaliza, yani kwenye darasa zima, yani mrembo ni mwenyewe. Inaonekana IT ni kisanga sana, sijui kwa nini. Kwa nini mdada wewe mmoja? Eh bana, baki na mimi Jmtz Media.